Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Emmanuel Karwani alimaarufu kama Mchungaji Tambarare kwenye eneo langu ninaloishi Mchangani. Hii ni takriban sasa miezi miwili na pointi tangu tumempokea kijana aliyetambulika kwa jina la Kienyeji Ndebile na jina la Kikristo Abel Tito Shedraka. Huyu ni kijana ambaye alisadikika kuwa alikuwa amekufa kwa mujibu wa maelezo tuliyoweza kuyapata kwa hicho kipindi kile tunampokea ile tarehe 11 mwezi wa 5. Kwa hiyo tumempokea kwa hicho kipindi ambacho tumekaa naye kutoka mikononi mwa serikali. Na kuna mambo mengi hapo yalipita kipindi hicho ambacho tulipokuwa tunampokea, akaenda mpaka kwenye ngazi ya serikali, akaenda kalazwa Seketule, wakafanya vipimo vyao walivyoweza kupima, lakini pia baada ya hapo ikawa imeonekana ya kwamba huyu anaweza akarudi tena mikononi mwa mchungaji alimaarufu Mchungaji Tambarare hapa Kishiri kwetu, Kishiri A. Na sasa kwa nini walinipa ustawi wa jamii? Walinipa kwa ajili ya kuendelea kuona maendeleo yake, ili itakapokuwa imefika sehemu ambayo wameshajiridhisha kwamba sasa wanaweza kumpeleka pale wanakotakiwa kumpeleka, kwamba asije ikawa katika hali fulani ya usumbufu. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyozungumza hivi, wako njiani wanakuja kwa ajili ya kuja kumchukua. Wenyewe ndio wanajua watakapoenda kumpeleka ni kituo gani. Kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwamba ile mara ya kwanza tunampokea mpaka sasa hivi alivyo ni mwanadamu mwingine tofauti. Kwa hiyo niseme na wewe au niongee na wewe ndugu yangu msikilizaji au unaotufuatilia kwenye ETV ya Niteteeni TV, kuna mambo mengi ambayo ndugu zetu kusema kweli tunawaona ni kana kwamba ni vichaa, tunaona ni kana kwamba wamechanganyikiwa, kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo Abeli ya kwanza yalikuwa ni ya mtu ambaye ni kana kwamba ni kichaa. Lakini Mungu ashukuriwe. Ukimwona sasa hivi Abeli aliyoko na taarifa sasa kwamba ni mazingira ya mabaya, na sasa hivi alivyo ni tofauti kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo ni mazingira namna hiyo ambayo tumeona kwa ufupi tu tukuelezee hicho kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya hapa atatoka mikononi mwa kwangu Mchungaji Emmanuel alimaarufu Mchungaji Tambarare, alafu anaingia mikononi mwa serikali. Kwa hiyo atakuwa mikononi huko. Na hii nimeendelea kujifunza kwamba huyu Abeli kwa hili kwake ilikuwa ni shule yake ya kwanza, yani awali, ni shule ya awali kwake. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi tumemfundisha mambo ya Mungu, tumemfundisha shughuli za kawaida kawaida, namna ya kufua, namna ya kuoga. Alikuwa hajui chochote, hata ulaji ilikuwa ni shida, kusalimia, kumwambia mtu shikamoo ilikuwa ni shida. Vyote hivyo tumemfundisha. Kwa hiyo hapa mpaka usiku nilikuwa najaribu kumwambia kwamba hapo unaenda shule nyingine, hapo umetoka shule ya awali unaenda shule nyingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba huko anakoelekea ni sehemu salama, ni mikononi mwa serikali ambayo inatuendelea kutunza watu wa namna hii. Lakini tunaamini baada ya muda fulani kijana wetu Abeli atapata ufahamu wa kutosha. Serikali itaendelea kutujuza maendeleo ya Abeli anavyoendelea. Kwa hiyo naweza nikasema hicho tu kwa ufupi mpaka sasa. Ziko changamoto kidogo tu ambazo tumeziona kwa Abeli kwenye mazingira ambayo kwa ule muda ambao tumekaa naye. Miongoni mwa changamoto ni kwamba kulingana na mazingira aliyokuwa na yaishi, mngeweza kumwacha mazingira fulani au muda mwingine mkalala usiku bila kutunza vile vyombo au chakula kukificha, mngelishangaa amechota kile chakula akaondoka nacho, mkakuta muda mwingine amelala nacho pale sebuleni, labda ameenda bafuni kwenda kujisaidia, alikuwa hawezi kujisafisha. Unashangaa ametoka nje amejaa uchafu, mpaka uchukue na hatua nyingine ya uvumilivu namna ya kuweza kumhudumia. Hizo ni miongoni mwa changamoto, ziko nyingi tu hizo, nimeona seme tu miongoni mwa changamoto ambazo tuliweza kukutana nazo kwa hicho kipindi ambacho tumeweza kukaa na huyu kijana wetu Abeli. Watu watano ndio huyu hapa, kwamba waliletwa watu watano wakatupwa huku, na hiyo mimi nilikuja kuiamini baada ya hapo Ijumaa ambayo tumempokea kutoka kwenye serikali ya mtaa. Jumamosi kwenye tunakuaga na mnada hapa. Mmoja wapo mama wa hapa Mchangani alikuwa kule mnadani anaongea nao. Mmoja wapo ambayo ni Bukaga. Mtu akaa anasema kuna wengine hivyo hivyo watatu tumewaona design kama huyo mnayemsema. Sasa hivyo kuja kuniambia sikuatilia maana ni mambo ya wanadamu tu, mna wanakuzaga maneno. Kuja kwenda hospitalini, mama mtu ananiambia Alichokuwa anamwambia mama mtu anamwambia huyu, huyu anamwambia mama mtu. Akasema tulikuja watu watano. Nika connect na hii niliyoambiwa mchangani, sikuwa na doubt tena. Kwa hiyo kuna story ya namna hiyo. Kwa hiyo yawezekana akawa ndo huyu au wengine miongoni mwa wale.
Sawa sawa. Nafikiri cha kuzungumza na kushukuru tu mchungaji kwa kumhudumia huyu ndugu, lakini pia na wananchi walioshirikiana kufanya kazi hii. Sio rahisi, kazi nzito, lakini pia nashukuru kiongozi. Nafikiri tuendelee kupeana ushirikiano kama huu.
Au unasemaje Ndebile, tukupeleke wapi? Zanzibar, Mtwara au wapi unataka? Mtwara. Kwa hiyo mwenyewe akasema anataka tumpeleke Mtwara. Kwa hiyo msihofu hapa tukarudi ukija tuambie tumetoka Mtwara.
Kabisa.
Mwenyewe amechagua Mtwara. Haya, twende zetu Mwandebile.
Baba yetu na Mungu wetu mfalme muumba mbingu na nchi, tunasema asante kwa ajili ya ukuu na utukufu wako. Baba, tunasema asante kwa ajili ya nchi yetu na serikali yetu na viongozi wetu ambao Mungu ulitupa kwa ajili ya kutuongoza. Wengine wako hapa ambao wanasimama badala ya serikali, Bwana, ambao pia ndio wanahusika na maisha yetu kwenye mazingira kama haya ya ndugu yetu Abeli aliyopo, Bwana. Tunapotokea kwenye mazingira namna hii, Mungu, serikali yetu ya Tanzania ambayo Mungu umetuweka ndio kazi yake inayohusika kutulinda na kututunza kwenye mazingira namna hii, Bwana. Wala hatuna mashaka, Bwana. Lakini pia Mungu, asante kwa ajili ya mke wangu ambaye pia aliwajibika kwa muda mwingi kumtunza kwa mazingira yote ambayo aliyokuwepo aliyokuwa nayo. Hakuweza kuwa na hofu na mashaka kwa mazingira aliyokuwa nayo, lakini ulimpatia ujasiri wa hali ya juu sana kuweza kumlea na kumtunza mpaka hapa alikoweza kufikia, Bwana. Na mwananchi mmoja mmoja kwa nafasi yake, Bwana. Yesu, asante kwa ajili ya neema na rehema zako mfalme. Utukufu ni wako na mamlaka ni yako, Bwana. Zaidi na zaidi, Mungu, kupitia Abeli tunaamini ya kwamba kuna wengine, Bwana, utaendelea kuwapitisha muda mwingine hata kwenye mikono yetu waliokuwa kwenye mazingira kama ya Abeli, Bwana. Najua unao wengi unaowafahamu wako huko mitaani, tunafikiri ni vichaa, kuwezekana sio vichaa, Bwana. Yesu, asante kwa ajili ya ukuu na utukufu jumla wa Tanzania nzima. Baba, asante kwa ajili ya moja moja, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, amen. Moja na pointi ile siku ya ile ambayo tumepewa tarehe 9 mwezi wa 6, tarehe 9 mwezi wa 6 mpaka sasa ni mwezi wa 7 na point huko, karibia mwezi mmoja na point umepita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa kwa maendeleo yake ya Abeli ni mazuri. Mambo mengine ataendelea kujifunzia huko katika hali nyingine ya kuendelea kawaida kwenye maisha yake. Amen.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.